Nimshukuru Mungu kwa kunijalia afya njema na leo niko Tabora, mkoani Tabora, na masaa machache nitaingia mkoani Kigoma. Nimekutana na ndugu yangu hapa, si ningependa kutaja jina lake. Alinitafuta kutumia mitandao ya kijamii. Alikuwa ameambukizwa na virusi na kwa mujibu wa kauli yake ameshindwa kwenda nyumbani kwa sababu ya kuhofia kumwambukiza mkewe. Na leo ana furaha kubwa kwa kurejea, kwa matumaini ya kurejea nyumbani. Hana sababu sasa ya kutokwenda nyumbani. Nitoe wito, ziara yangu ni kuanzia mkoani Kigoma. Katikati ya ziara yangu itakuwa Mbeya. Kuanzia kesho nitaanza kuonana na watu mkoani Kigoma na kuendelea, nitapita Kahama, Nyakanazi, kote huko Kibondo hadi Shinyanga, na baada ya hapo nitaelekeza mwelekeo. Lengo la safari yangu ni kumtafuta mtu ambaye hajapona. Unasema umetokea kijiji gani, mkoa gani, nini eneo ambao unaishi sasa hivi?
Saizi na maana kwamba familia iko mkoa wa Kigoma,
Wewe ulipo unapoishi sasa hivi?
napoishi naishi Uganza.
Uganza.
Uganza ya Tabora, mkoa wa nani wilaya ya Kaliua.
Wilaya ya Kaliua. Okay, na pale mnafanya biashara gani?
Pale nafanya biashara na kibanda.
Una kibanda. Sasa wewe ni unaruhusiwa kuwa na mke mmoja wake kutokana na imani yako, mke mmoja wake wawili?
Na kilimo. Imani yangu nilikuwaga na mke mmoja.
Yaani imani yako inakuruhusu kuwa na mke mmoja au wawili.
Kwa sasa hivi mke mmoja kwa sababu
Ulichojifunza sasa ni maana ulikuwa na mke ukaenda nje ukapata mwanamke mwingine, si ndio? Ambao ndo bahati mbaya akawa amekuambukiza.
Ameniambukiza.
Sawa. Umejifunza utakaa na mkeo au utaongeza mke mwingine ili usije ukapata changamoto.
Siwezi kuongeza mke mwingine, nitakaa na mke wangu na watoto wangu.
Una watoto wangapi?
Na watoto watano.
Watano. Una umri wa miaka mingapi?
Na umri wa miaka 33.
Kwa una uwezo wa kukaa nyumbani na mkeo na watoto ukalea familia bila changamoto yoyote.
Nikalea familia, yani changamoto, yani ni hofu mno. Hata nilipopata hilo tatizo nikaanza kuhofu, yani mke wangu, yani nimwachie familia, yani watoto wangu watateseka. Yani kwa vile changamoto yani imeshanitolea hiyo hadha, nitakaa na mke wangu.
TR-MSIGWA unamwambia nini?
TR-MSIGWA namshukuru sana kwa upeo wako ulipopewa na Mwenyezi Mungu, kwa uvumbuzi ulioupata. Unatusaidia mno. Nilikuwa sitarajii kwamba hili tatizo nitatoka, kwa sababu wengi wanasema kwamba mistari miwili, kuna miaka miaka na miaka watu wanayo wanateseka nayo. Lakini mtu mwenye maono, mwenye akili yake, najua ukipata hii dawa ukiitumia vizuri, ni dawa inaponesha.
Ukipata dawa ukaitumia vizuri, ni dawa inaponesha.
Inaponesha.
Kwa kuwa changamoto zote zimeondoka na umepima mwenyewe na mimi nimejiridhisha, uko negative,
Niko vizuri.
uko vizuri. Sawa, mimi nikushukuru kwa kukutana na wewe. Mimi nilikuwa sikujui,
Asante sana.
na watu wengi mimi siwajui kwa uso, ila wao wananijua kwa sababu mimi hata clip hii naituma kwenye mtandao, watu wananiona na wananifuatilia. Hata yule nimekutana naye hapa, naye anatoka huko, ameniona kwenye mtandao, nimemwambia nisubiri Tabora, amenisubiri, tumezungumza. Kwa ushauri wangu kwako ni mmoja tu, tumia dawa mara moja kwa muda wa miezi mitatu. Baada ya miezi mitatu ukishapima basi tulia na mama watoto nyumbani, endelea kuchapa kazi.
Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Mwenyezi Mungu atakusaidia, maisha yatakwenda, kwa sababu unajua mtu aliyokuwa mgonjwa tayari kaishajua wapi alikosea.
Sahihi kabisa.
Kwa hiyo hatarudia tena kufanya kosa. Itokee bahati mbaya, basi Mungu akukinge nayo, akukinge nayo, isitokee. Mimi nikutakie safari njema na wewe unitakie safari njema.
Asante kabisa, Mungu akutangulie.
Mungu anitangulie nifike salama Kigoma.
Asante.
Nikishatoka Kigoma nitaanza ziara yangu mkoani, nitapita ya Shinyanga hii.
Asante sana.